Ndiyo,
Akitukuzwa na watu wote.
akitukuzwa na watu wote. Andika pointi namba 2, mtu mwenye nguvu za Mungu habari zake nzuri huwa zinaenea. Namba 3, kutukuzwa ni kuinuliwa. Mtu mwenye nguvu za Mungu huwa anainuliwa. Biblia inasema, maandiko matakatifu yanasema amefunga siku 40. Na haya maombi yake yalikuwa ni maombi ya kumshinda mwenye nguvu wa ulimwengu. Alipomshinda mwenye nguvu, Biblia inasema akarudi kwa nguvu za Roho, kajaa nguvu za Roho, kajaa nguvu matani kwa matani, akarudi kwa nguvu. Alalala, ukiwa na nguvu utarudi kwa nguvu kwenye biashara yako. Ukiwa na nguvu uchumi utarudi kwa nguvu. Ukiwa na nguvu za Mungu kazi itarudi kwa nguvu. Ukiwa na nguvu za Mungu hekima itarudi kwa nguvu, hatima itarudi kwa nguvu, vipawa itarudi kwa nguvu. Ukiwa na nguvu za Mungu utarudi kwa nguvu. Ametoka kwa mwenye nguvu, shetani aliyekuwa akimjaribu akarudi kwa nguvu. Alitaka amiliki, alitaka amteke, lakini akarudi kwa nguvu za Roho. Nguvu inaagiza uchumi wako urudi kwa nguvu, kazi yako irudi kwa nguvu, ndoa yako irudi kwa nguvu, elimu yako irudi kwa nguvu, uchumi wako urudi kwa nguvu, watoto wako warudi kwa nguvu, akili za watoto irudi kwa nguvu, familia yako irudi kwa nguvu, amani yako irudi kwa nguvu, furaha yako irudi kwa nguvu, uchumi wako urudi kwa nguvu, habari zako nzuri zirudi kwa nguvu, uchumi wako mzuri, kuinuliwa kwako kurudi kwa nguvu, elimu yako irudi kwa nguvu, kila kitu cha kwako kilichoshikwa na mwenye nguvu ninatangaza kirudi kwa nguvu za Roho, virudi kwa nguvu za Roho, virudishwe kwa nguvu za Roho, kila kitu chako kirudi kwa nguvu, kirudi kwa nguvu. Mtu mmoja asimame na aseme, ninarudisha kwa nguvu za Roho. Sema rudi kwa nguvu za Roho.
Rudi nguvu za Roho.
Haleluya. Hapo ulipo, Bwana asifiwe. Atarudi kwa nguvu kwa jina la Yesu. Itarudi kwa nguvu kwa jina la Yesu. Unaona, mtu mwenye nguvu za Mungu, andika pointi nyingine ya 4, mtu mwenye nguvu za Mungu huwa anarudisha vitu vyake kwa nguvu zake. Mtu mwenye nguvu za Roho za Mungu huwa anarudisha vitu, huwa anarudisha vitu vilivyoibiwa, huwa anarudisha vitu vilivyoibiwa. Andika hivyo. Mtu mwenye nguvu za Mungu huwa anarudisha vitu vilivyoibiwa, vilivyoibiwa. Katika maisha haya tunayoishi, wako wezi wasioonekana, wezi ambao wanaiba maisha za watu, wanaiba nafsi za watu kwa nguvu za yule joka, wanaiba nyota za watu, viungo vya watu, anaiba mguu kule kijijini au mahala popote. Wakiona mguu huu ni mguu unaofanikiwa kwa njia ya kilimo, wanataka wauibe. Wakiona mkono huu ni mkono unaofanikiwa kwa bidii ya kazi, wanataka wauibe. Wakiona, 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 wakiona. Kwa hiyo wako wenye nguvu katika ulimwengu huu ambao wanatawala ulimwengu huu si kwa nguvu zao, ila kwa nguvu za yule joka, kwa nguvu za yule shetani. Wamepewa nguvu, wameviwa nguvu, wanaokisha shetani katika uso wa nchi. Kwa hiyo wakiona macho yako yana fursa, wanayapitia. Wakiona uso wako, mdomo wako unaongea vizuri kwa kibali, unapata kibali kwa watu, wanataka wauibe, ili ukiongea usisikilizwe, ili ukinena wakae mbali na wewe. Kwa hiyo wanachafua usemi wako, wanachafua lugha yako kwa sababu ya ile nguvu waliomiliki kinywa chako na mdomo wako. Wanataka wewe uharibikiwe, lakini nasema kama Bwanangu aishivyo, hataharibikiwa mtu katika jina la Yesu. Hutaharibikiwa katika jina la Yesu. Aliyetumwa hakuharibu ataharibiwa yeye kwa jina la Yesu. Aliyetumwa kuharibu ataharibiwa yeye kwa jina la Yesu. Aliyetumwa kuibie ataibiwa yeye vyote. Sema amen. Aliyeiba sura ataibiwa yeye kwa jina la Yesu. Aliyeiba sura, tunarudisha sura yako na kumwibia sura yake kwa jina la Yesu. Aliyeiba sehemu zako za asili, tunamuibia sehemu zake za asili zote kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Haleluya. Sema pasua kwa jina la Yesu. Aliyeiba maisha yako lazima anguke.
Kunarudisha kizazi chako na kunarudisha na cha kwake tunakikwapua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aharibikiwe yeye. Sema haribika, haribika, haribika.
Haribika, haribika, haribika.
Sema haribika, haribika, haribika.
Haribika, haribika, haribika.
Sema amen. Pigia Yesu makofi. Aliyeiba cha kwako, wako wezi, wako majizi. Sio majizi, sio majambazi hao wa kimwili wanaoiba si kitanda, si godoro, si nini. Sema amina. Wanaoiba si pesa benki, si nini, sio hao. Sema amen. Haleluya. Kuna majizi. Sema amen. Majizi wenye nguvu za giza zisizoonekana, ambaye akipita karibu na mtoto wako, mtoto wako akili imepotea, anakuwa zuzu. Akipita karibu na biashara yako, biashara yako inakuwa tasa, haizai. Kashaiba kizazi cha biashara. Mfuate kwa jina la Yesu, mwangushe kwa jina la Yesu, mpindue kwa jina la Yesu, mwambie achia vya kwangu. Unaona, mwanzilishi wa imani yetu anatuonesha kwamba anafunga siku 40, anaomba, anaomba nini? Anamkamata yule joka, anamkamata yule mwenye nguvu, ili sasa kazi yake iwe nyepesi. Unaona vile anasema alivyotoka tu akaanza kutenda miujiza mikubwa. Andika pointi namba 5, mtu mwenye nguvu za Mungu huwa anatenda miujiza. Sema amen. Kwa hiyo ukijikuta unatenda miujiza na watu wanakuambia hiyo miujiza ya Freemason, usihangaike nao. Jua kwamba mkuu wa Freemason kashapigwa. Amen. Mkuu wa wachawi kashapigwa. Maana yake nini? Maana yake kwamba kuna mtu katokea wa Mungu lakini ana nguvu kuliko wale waliokuwa wanastajabisha mtaa. Kuna mganga kienyeji mahala alikuwa anasababisha mtaa unastaajabu kwa sababu ya nguvu zake, kwa sababu ya mauzauza yake, anatenda tenda miujiza vya ajabu ajabu, anawadanganya watu na kujiita yeye ndio Mungu. Lakini alipotokea Filipo, sema amina, akawaambia nitawaonyesha mkuu kuliko huyu Filipo. Sema amina. Haleluya. Pigia sema makofi. Alipotokea Filipo kambeba Yesu ndani, yule mkuu wa wachawi, mganga wa mtaa katika nchi ya Samaria, Bwana asifiwe, ndio alikuwa amekaa ameshika ule mtaa, ameshika ule mji, ashika lango la mji. Simoni mchawi, shetani kaweka nguvu, kamiliki watu, anawaonyesha watu miujiza. Sema amen. Na watu wakawa wanapiga makofi, hakika huyu ni Mungu. Li Simoni lichawi likawa ndio linani? Li Mungu. Kuna watu leo wana nguvu za kishetani wanaitwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu watu wanaona miujiza. Sema amina. Lakini akitokea mtu wa Mungu mwenye nguvu nyingi akampasua Simoni mchawi, haleluya, watu watamwinamia Mungu wako. Pigia Yesu makofi ya ushindi kama unanielewa. Ongeza, mwambie mwenzako anahitaji nguvu za Mungu. Sema amen. Alipofika pale Simoni alipofika pale Filipo, andiko anasema kutoka kitabu kile cha Matendo ya Mitume 8:1, sema amen. Na Filipo akawa anatenda ishara nyingi, miujiza, maajabu, vilema ambao hawajazaliwa kutoka tumboni mwa mama yake wanatembea, vilema wanatembea, miujiza ya ajabu, watu wanafunguliwa. Lichawi lilipoona yale, ikasema kwa miujiza yangu niliyoifanya siku zote na matendere yangu na majini yangu, sema amina, sijawahi kuona miujiza kama hii. Akabidi yeye mwenyewe asalende kwa huyo Yesu wa Filipo, akapeleka manyanga yake, akapeleka hirizi zake, akapeleka tendere zake na bangili zake za uchawi na ngozi zake za uchawi na miguu zake za uchawi na mikia yake na nyoka zake, akazikusanya akazipeleka kwa Filipo. Akasema, aisee, nimeamini haya maajabu, hizi ishara. Wale watu wake walipoona Simoni mchawi ameokoka, ameenda, na wao wakasema na sisi twende kwenye hii nguvu kubwa. Pokea nguvu kubwa kwa jina la Yesu. Miujiza ianze kutokea kwako kwa nguvu za Yesu Kristo. Maajabu yaanze kutokea kwako kwa nguvu za Mungu aliye hai. Nguvu za Mungu zinatenda miujiza, zinatenda maajabu ya kushangaza kuliko wachawi na waganga kienyeji waliozoea kuwashangaza watu kwa elimu zao, kwa uganga wao. Yuko Mungu anayetenda kazi katikati ya wana wa uasi. Yuko Mungu Wewe ndipo tunaposema watu hawa waliopindua ulimwengu wamevuka na huku nako, sio kwa sababu ya akili walionazo, sio kwa sababu ni wasomi sana, hawakusoma wengine, sio kwa sababu wana pesa, hawana pesa, lakini wana nguvu ya kufanya mageuzi, wana nguvu ya kufanya mapinduzi. Pokea nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Oh, wafate wale paka wa mtaa, wafate wale undi wa mtaa, wafate wale joka wa mtaa, wapasue vichwa vyao. Tumepokea hiyo nguvu, nguvu ya Mungu iwe ndani yako katika jina la Yesu. Mungu akupe mpenyo katika jina la Yesu. Baba akuinue tena kwa damu ya kondoo. Maandiko yanasema, ee adui yangu, ee adui yangu, ukifurahi niangukapo, usifurahi niangukapo, kwa maana nikianguka nitainuka tena. Nikianguka mimi nitainuka tena. Ni kweli nilianguka, ukaniona kwamba nimeishiwa nguvu, lakini si za ajabu, nitainuka tena. Iko nguvu ambayo inaweza kunisimamisha, iko nguvu inaweza. Sikiliza nikwambie, ukiwa na nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu inaweza kukusimamisha tena, na adui yako akashangaa, akasema mtu huyu tulimwangusha, kasimamaje tena? Amekutana na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Nguvu hiyo ni nguvu ya Yesu Kristo. Nguvu inaweza kukusimamisha tena, nguvu inaweza kukuinua tena, nguvu inaweza kukusimamisha tena, inaweza kusimamisha tena, hata kama ulianguka mara moja, mara mbili, mara tatu, iko nguvu. Maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara moja, mara mbili, mara tatu, mpaka mara saba, lakini akainuka tena. Iko nguvu ya kumsimamisha mwenye haki kwa Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kuinuka tena, pokea nguvu ya kuinuka tena. Haijalishi umeanguka kwenye biashara mara ngapi, umeanguka kwenye kazi mara ngapi, umeangushwa mara ngapi, haijalishi umeangushwa mara ngapi kwenye ndoa, kwenye mahusiano, haijalishi umeangushwa mara ngapi, naongea na habari ya mtu hapa, haijalishi umeanguka mara ngapi kwenye uchumba wako, umeachwa na mchumba wa kwanza wa pili, hiyo haijalishi sana. Umeachwa na mchumba wa tatu, hiyo haijalishi sana. Umeachwa na baba yako, mama yako, hiyo haijalishi sana. Umeachwa mara hiyo, lakini maandiko yanasema hivi, uanguka mara moja mara mbili akainuka tena, kwa maana iko nguvu ya kukuinua tena, iko nguvu ya kukupaisha tena, iko nguvu ya kukusimamisha tena, iko nguvu ya kufanya wewe uinuke tena, iko nguvu ya kuwashusha wenye nguvu wa kichawi, iko nguvu ya kuwashusha wakuu wa giza, iko nguvu ya kuwashusha mashetani, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Ninaponena maneno haya, nguvu ya Mungu ikuingie, nguvu ya Mungu isimamishe mahali ulipoanguka, mahali ulipozimia, mahali ulipokata tamaa, nguvu ya Mungu ikusimamishe, nguvu ya Mungu ikusimamishe. Biblia inasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu mwenye haki anapoanguka hatakiwi kuzimia, unatakiwa urudie kwenye madhabahu ya Bwana, ukitafute nguvu zake tena, ili nguvu hizo uweze kuangusha wanaotafuta kukuua, wanaotafuta kukuchinja, wanaotafuta kukumalizia. Iko nguvu ya kukuinua pale ulipozimia, ulipozimia uinuke tena, ulipozimia ustawi tena, biashara iliyozimia istawi tena, kama iliyozimia iinuke tena, ndoa iliyozimia iinuke tena. Piga Yesu kelele, piga Yesu kelele, sema nainuka tena, sema nainuka tena, sema nainuka tena. Simama kwa miguu yako, sema nainuka tena, sema nainuka tena. Simama kwa miguu yako, sema nainuka tena, sema nainuka tena, sema nainuka tena. Inuka juu, sema nainuka tena, sema nainuka tena. Inuka kwa miguu yako, inuka kwa miguu yako, sema nainuka tena, sema nainuka tena. Ndoa yako inuke tena, biashara yako inuke tena, afya yako inuke tena. Hebu nenda kidogo, tabiri, sema nainuka tena kwenye ndoa, nainuka tena kwenye mahusiano yaliyovunjika, ninainuka tena kwenye huduma, nainuka tena kwenye karamu, nainuka tena, ninainuka tena. Waliotafuta kukula waliwe wao, waliotafuta kukumeza wameze wao. Inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena mwanamke, inuka tena mwanamke. Kuna moto unaruka kutoka madhabahuni unakuingia, moto wa kukuinua tena. Kuna nguvu za moto zinakuingia kukuinua tena. Kuna kazi inainuka tena, kuna biashara inainuka tena, kuna ndoa inainuka tena, kuna uchumi unainuka tena, kuna kazi inainuka tena, kuna uchumi wa mtu unainuka tena, kuna cheo cha mtu ambaye alitakuwa akipata muda mrefu, hicho cheo kikashikiliwa na wenye nguvu, lakini sasa leo unakipishwa, leo kinainuka tena. Kuna afya yako inainuka tena, kuna uso wako wa mvuto unainuka tena, kuna kibali chako kinainuka tena, kuna watoto wako wenye akili wanainuka tena kwenye masomo yao, kwenye kazi Giza lako. Pokea nguvu hiyo kwa jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Haleluya. Woo, haleluya. Pokea moto kwa jina la Yesu. Pokea moto kwa jina la Yesu. Pokea moto kwa jina la Yesu. Unavuka, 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 unavuka. Unavuka kwa jina la Yesu. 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 Unavuka kwa radi kubwa ya moto. Unavuka kwa nyundo kubwa ivunjavyo vipande vipande. Unavuka kwa lungu kubwa linalovunja na kuharibu. Unavuka, sema navuka. Kaa kwenye kiti chako. Sema amen. Sema navuka. Sema navuka. Haleluya. Sema sehemu kashikilia kitambaa changu hapo kwenye kiti hapo ndani. Sema navuka. Sema navuka. Sema navuka. Haleluya. Angalia kwenye kiti hapo kwenye nguo juu. Sema navuka. Kuna mtu anavuka. Na kuona unavuka. Na kuona unavuka. Na kuona unaenda kwa jina la Yesu. Unaenda. Pokea nguvu ya kuvuka kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kumiliki kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kutawala kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kwenda kwa muondoko ambao sio wa kawaida. Iko nguvu ya kupaa kwa Yesu. Iko nguvu ya kutembea bila kuchoka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Andika mwenye nguvu za Mungu. Andika pointi hiyo ya tano. Ukimbia bila kuchoka wala kuzimia. Mwenye nguvu za Mungu hukimbia bila kuchoka wala kuzimia. Mwenye nguvu za Mungu huwa anapaa. Huwa anapaa. Hatari yote inayokuja anapaa. Kuna hatari inatengenezwa, lakini ukiwa na nguvu za Mungu hatari hiyo utapeshwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen ya kutosha. Sema amen ya kutosha. Sema amen ya kutosha.
Amen.
Mwenye nguvu za Mungu anapaa. Sema amina.
Amina.
Ayayayaya, kuna mtu anavuka kwa jina la Yesu. Kuna mtu anavuka kwa jina la Yesu. Kuna mtu anavuka kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi ya ushindi. Haleluya. Sema amen. Ongeza makofi ya ushindi. Pigie Yesu makofi ya ushindi. Sema ni wakati wangu wa kuvuka.
Wakati wangu wa kuvuka.
Ni wakati wangu wa kuvuka.
Wakati wangu wa kuvuka.
Sema amina. Sema amina. Kwenye kitabu kile cha Isaya anasema wamngojeo Bwana. Andika Isaya. Andika Isaya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tusome hapo Isaya. Mwambie hapo mchungaji akutajie. Soma Isaya.
Isaya 39 mstari wa 31.
Ndio.
Nasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai,
Ehe. Ndio. Ndio. Watapanda juu kwa mbawa kama tai.
watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu
Watapiga mbio wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
wala hawatazimia.
Pokea nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Ikiwa nguvu za Mungu unazo, hauwezi ukazimia kwa sababu ya kuona ukiwa hapa. Hauwezi ukazimia kwa sababu ya maisha ukiwa. Ukiwa na nguvu za Mungu, palipo ukiwa patajazwa katika jina la Yesu. Upae, ukimbie bila kuchoka kwa jina la Yesu. Wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya ya biashara. Pokea nguvu mpya ya mipango. Pokea nguvu mpya ya kuolewa. Pokea nguvu mpya ya kazi. Pokea nguvu mpya ya elimu. Pokea nguvu mpya ya cheo. Pokea nguvu mpya ya ndoa yako. Pokea nguvu mpya. Umemngojea Na mtu hapa anaenda kuvaa shela, simama juu, pokea shela lako kwa jina la Yesu. Vaa shela lako kwa jina la Yesu. Uolewe kwa heshima, uolewe kwa heshima, uolewe kwa heshima. Walioshindwa kumngojea Bwana waliwahi kwenda kujiuza wenyewe nafsi zao, wakaolewa kwa hovyo, sio kwa heshima. Lakini wanaomngojea Bwana